Michael Jackson, Freemason walimtesa miaka 43 kisha wakamuua. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Fahamu uovu ulioko kwenye tasnia ya muziki duniani. Music industry ndipo ambapo shetani ameshikilia na amewekeza nguvu zake nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu hata ukisoma Biblia utagundua kuwa shetani kabla hajatoka mbinguni alikuwa mwanamuziki mashuhuri sana kule mbinguni. Hivyo akaamua huku duniani kuwekeza nguvu zake kwenye tasnia hiyo ya muziki. Huu ndio uovu ulioko kwenye tasnia ya muziki duniani kwa wale wanamuziki maarufu ulimwenguni. Unapozungumzia music industry ni pale ambapo watu wamepata umaarufu zaidi duniani, wakajulikana, wakapata pesa na wakaja kuwa matajiri, yani mabilionea na matrilionea. Swali ni je, pesa wanazipata namna gani? Tunaanza kwa kujua kumuhusu Michael Jackson, mfalme wa muziki wa pop duniani. Michael Jackson kiuhalisia alikuwa ni mshirika mkubwa sana wa Freemason, lakini jambo la kushangaza ni kuwa siku zake kuukaribia mwisho wa uhai wake alikuwa amechoshwa na Freemason kiasi kwamba alitaka kujiondoa kutoka kuwa mwanachama Freemason. Hii ni kutokana na wakati fulani akiwa anafanya show kule Uingereza, London, mwaka 2002 alitoa hotuba yenye maneno mazito sana akitoboa siri za Freemason. Alisema hivi: sikilizeni, kuna jambo nataka kuwaambia watu kama vile Sam Dennis, James Brown, Jack Wilson. Hawa watu maisha yao huwaga yanaishia kwa kufanana, miisho yao inafanana. Hawa watu ni watu maarufu, lakini mwisho wa maisha yao unakuwa mwisho mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu kampuni wanayofanya nayo kazi au walioingia nayo mkataba waga inanufaika nao, halafu inaomaliza vibaya. Kwa mfano, mimi nimekuwa nikitengeneza mabilioni ya pesa kwenye kampuni ya Sony, lakini wamiliki wa Sony, wale viongozi wakubwa ni Freemason, na hawakuwahi kufikiria kwamba siku moja nitawahi kutaka kujitoa. Na Michael Jackson akasema hawa watu hawafai kuruhusiwa kuendeleza uovu wanaofanya. Lazima ulimwengu ujue kwa wanayoyafanya, lazima yapingwe. Maana mimi namiliki nusu utajiri wa kampuni ya Sony, na mimi nataka kujitoa kwenye hii kampuni ambayo ni mgongo wa Freemason. Akasema ninajiondoa rasmi kwenye hii kampuni, nami niko huru sasa. Ninajiondoa kwenye hii kampuni, lakini mkuu wa hii kampuni lazima atakuwa na hasira pamoja na kisasi kwangu, kwa sababu mkuu wa kampuni hii ni shetani, na ninajua watakachofanya ni kuharibu albamu yangu nitakayoitoa nikiwa nje ya hiyo kampuni, na watahakikisha haitauzika wala haitajulikana kama zingine. Na Michael Jackson akaendelea kuelezea kwenye hiyo hotuba yake kwamba Tommy Mottola ni Lucifer. Kwani Tommy Mottola ni nani? Tommy Mottola alikuwa ni mkuu wa kampuni ya Sony na pia ndiye kinara mkuu sana wa Freemason, yaani watu wanaomwabudu shetani. Na akarudia tena kwa mara tatu akisisitiza kwamba Tommy Mottola ambaye alikuwa ni mkuu wa kampuni ya Sony ni Lucifer mwenyewe. Na Michael Jackson alifikia maamuzi hayo ya kuachana na hiyo kampuni kwa sababu alikuwa amechoka kutumiwa vibaya sana na hawa wakuu wa Freemason kwa kivuli cha kampuni ya Sony. Michael Jackson alijiunga namna gani Freemason? Michael Jackson aliletwa na baba yake kwenye Freemason kwa jina la Joe Jackson, na sio yeye tu peke yake, lakini alikuwa pamoja na ndugu zake pia kwenye bendi yao ya Five Jackson. Lakini Michael Jackson yeye ndiye alikuwa na kipawa kinachoonekana zaidi ya ndugu zake. Alikuwa na sauti nyororo, kwa hiyo Freemason walimchagua yeye ili yeye ndiyo asimamie familia yake. Kwa hiyo akauza maisha yake kwa shetani ili aweze kuwa mtu maarufu mpaka kufikia kuwa mashuhuri na awe tajiri duniani. Akauza nafsi yake kwa shetani. Ayubu 9:24. Dunia imetiwa mkononi mwa waovu. Yohana wa kwanza 2:15. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Kwa sababu Michael Jackson alipata kila kitu akiwa hapa duniani kwa kuuza maisha yake kwa shetani, na alifanya hivyo akiwa kijana mdogo kabisa, na alipelekwa Freemason na baba yake mzazi, yani Joe Jackson, kwa sababu Freemason haingii mtu yeyote tu. Hapana, wanataka mtu ambaye ana kipawa fulani. Kwa mfano, Michael Jackson alikuwa na sauti nyororo na ya kupendeza, ndiyo maana wakamchukua na kumwingiza huko. Mathayo 4:8-9. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia,
Haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Kwenye hii mistari unaona kwamba Freemason haikuanza leo, ilikuwepo tangu enzi za kale, na mtu anayepinga kwamba kunaga Freemason huyu atakuwa anadanganya ulimwengu, isipokuwa tuna Mungu mkuu mwenye nguvu zaidi ya hizi za Freemason. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alifuatwa na shetani na akamwambia,
Ukianguka chini kunisujudia, nitakupa kila unachotaka.
Na Bwana Yesu alikataa kumsujudia. Lakini Michael Jackson alipata maarufu, pesa, mali na nyumba kwa kuyatoa maisha yake kwa shetani, kwa sababu mambo haya ni kawaida sana kutokea kwenye tasnia ya muziki. Ni kama Kanye West wakati fulani iliwahi kukiri mwenyewe akiwa jukwaa kwa kusema, niliuza nafsi yangu kwa shetani kwa sababu yeye ananipatia kila ninachokitaka. Na ndiyo maana unaona Kanye West ni mwanamuziki mashuhuri na ni tajiri sana ulimwenguni kwa sababu yeye ni Freemason. Lakini makosa ni pale unapojaribu kujitoa kama vile Michael Jackson alivyojaribu kujitoa na akaanza kutoboa siri za Freemason. Na Michael Jackson alipelekwa huku akiwa mdogo kabisa, na ukimwona utaona alikuwa anaweka ile alama ya shetani, yani namba 666, na kuiangalia kwa haraka unaweza ukadhani mtu anasema mambo yako poa, lakini inaashiria kitu fulani, ikimaanisha namba 666 ni alama ndogo za mkono za kishetani. Na kwa kuonyesha alama hiyo, wewe unaonekana moja kwa moja unamwabudu shetani. Na Michael Jackson alianza kuonyesha hiyo alama kitambo sana, tangu akiwa mtoto mdogo. Lakini sio Michael Jackson tu anaonyesha hizo alama. Hebu mwangalie hapa, Beyonce anaonyesha ishara namba 666, lakini pia Drake naye anaonyesha ishara namba 666. Mwangalie pia Ne-Yo naye anaonyesha pia alama ya namba 666. Shakira pia anaonyesha alama ya namba 666. Justin Timberlake pia anaonyesha alama ya namba 666. Sio hao tu, ona Lil Wayne naye anaonyesha alama ya namba 666. Hebu hapa angalia hii alama nyingine ya Freemason ambayo huwaga wanadanganya kuwa ni pyramid, lakini hii ni alama nyingine ya kumwabudu shetani. Lakini hili ni jicho linajulikana kwa jina la Eye of Horus. Huyu ni shetani, alikuwa anaabudiwa miaka mingi sana iliyopita kule Misri. Hili jicho ni jicho lake. Hili jicho kwenye hii piramidi ni alama ile ile ambayo mwanamuziki Jay-Z huwaga anaitumia. Na hii sio alama ya piramidi tu kama anavyodai, hapana, ni alama ambayo ipo pia kwenye dola ya Kimarekani yenye alama ya jicho la shetani aliyekuwa anajulikana kwa jina la Horus. Alikuwa anaabudiwa kama mungu zamani za kale kule Misri. Ndiyo maana baadhi ya wanamuziki Marekani wanasema it's all about money. Yaani ukijiunga na Freemason basi hapo kila kitu utapata, maana pesa inaweza kununua kila kitu. Ndiyo maana wakasema money in my mind. Lakini kufanya hivyo ni lazima nafsi yako uweze kumuuzia shetani. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, Marko 8:36-37, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Fikiria, upewe dunia yote na kila kitu kilichomo uiongoze, na upewe mamlaka kila kitu hapa duniani kwa kuiuza nafsi yako kwa shetani na kuyatoa maisha yako kwa Ibilisi. Yaani uwe na kila kitu kisha ufe. Je, hilo lina faida gani kwako? Hivyo ndivyo uwaga wanamuziki mashuhuri duniani wanafanya kuyakabidhi maisha yao kwa shetani ili ayatawale na ayaweze kuwapa vitu vya ulimwengu huu.
Timotheo wa kwanza 6:10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Biblia inasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda pesa. Ona ufunuo uliopo kwenye hili andiko, kwa sababu kwa kupenda pesa watu wanauana, wananyang'anya haki za watu wengine, wanaua ili wapate pesa kwa wale waliokwisha kuwaua tayari. Hiyo ni kwa kupenda pesa, kwa sababu uovu wote huwaga unaanzia kwenye moyo wa kupenda pesa. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alisema hivi, Mathayo 6:24, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Hivyo unafaa kumpenda Mungu na sio kupenda pesa. Kutumia unatumia pesa, lakini usipende pesa kuliko kumpenda Mungu, maana Mungu ndiye mwenye kutoa pesa. Maana kwa kupenda pesa utakuja kumwabudu shetani ili akupatie pesa kwa haraka haraka. Ndiyo maana Biblia inasema, huku wengi wakiitamani pesa ya haraka wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi sana. Maana ukiingia kwa shetani hakuna kutoka. Mfano wake mzuri ni Michael Jackson. Aliingia kwa shetani, lakini wakati anajaribu kutoka, hebu tuone nini kilitokea. Michael Jackson alikuwa kwa shetani, alijiingiza kwa 100% na alijua mienendo yote na mipangilio yote ya shetani, mpaka wakati fulani aliweza kuimba wimbo unaosema hauwezi kutoka ukishaingia. Watu hawakumuelewa, wakizani ni wimbo tu wa kawaida na burudani tu, lakini yeye alikuwa anajua ni nini anachojaribu kukisema. Maneno ya wimbo huo yanasema, you can't win, you can't break, even you can't get out of the game. Ikiwa na maana hauwezi kushinda, hauwezi kuvunja na hauwezi kutoka nje ya mchezo. Ni yeye mwenyewe Michael Jackson alisema hauwezi kutoka, ukishajiunga umejiunga. Lakini baada ya miaka kadha wa kadha, yeye akataka kujiondoa kwenye kampuni ya Freemason ambao ndio wanaendesha kampuni ya muziki, yani music industry, ambayo ni Sony. Maana kule London alisema, so I am leaving Sony a free agent owning half of Sony. Naacha kufanya kazi na Sony, nataka kuwa huru huku nikiwa na miliki nusu ya utajiri wa kampuni ya Sony. Akaanza kutoboa siri za Freemason. Michael Jackson alikuwa amechoshwa sana na vitendo anavyotendewa na Freemason, hivyo akageuka na kuanza kutoboa siri zao, huku akimuita Tommy Mottola ni Lucifer waziwazi kwenye televisheni ya taifa na mitandao ya kijamii akisema Tommy Mottola ni Freemason mkuu, ndio siku zote amekuwa akininyanyasa kwa kuiendesha maisha yangu vibaya. Hapo Michael Jackson akafanya makosa makubwa sana. Na muda mfupi baadaye Michael Jackson aliuawa kwa kujaribu kucheza na Freemason kwa kutoa siri zao, maana ripoti zilitoka kuwa Michael Jackson ni mgonjwa na kidogo ulimwengu ukatangaziwa kuwa Michael Jackson amekufa tayari. Swali ni je, kwani ilikuwaje? Michael Jackson alipoanza kutoboa siri za wana Freemason, basi wao wakaja wakaweka dili na familia yake, yaani kaka zake, na Michael Jackson akauzwa na ndugu zake kwa Baphomet, kwa sababu kama kuna mtu aliumia kwa kifo cha Michael Jackson basi ni La Toya Jackson, dada yake, mpaka akasema Michael Jackson was murdered, akimaanisha Michael Jackson ameuawa kwa sababu alikuwa ameanza kutoboa siri za Freemason. Na kwa sababu familia yao ya kina Jackson asilimia kubwa ni watu wako Freemason, basi wana Freemason wakaja wakaongea na familia yao ili wamtoe Michael Jackson auawe, isipokuwa tu mama yake na dada yake La Toya. Lakini familia nzima ya Michael Jackson ikamtoa kafara kwa Baphomet, na Baphomet ni shetani anayeabudiwa na wanamuziki wengi pamoja na watu wengine. Na utaona ukweli kwamba watu waliofaidika na kifo cha Michael Jackson ni familia yake, kwa sababu alipokufa Michael Jackson, familia yake waliuza albamu zake nakala milioni 31. Maana tangu Michael Jackson alipoanza kufanya muziki hakuwahi kuuza nakala nyingi kiasi hicho.
Hivyo familia yake walitengeneza pesa nyingi sana. Kwa hivyo hizo pesa zikumsaidia Michael Jackson, maana alikuwa ameshakufa, ili ziwanufaishe ndugu zake ambao ndio walimtoa kafara kwa shetani anaitwa Baphomet, mungu anayeabudiwa na Freemason. Siku hiyo hiyo kampuni ya Sony ikasaini mkataba dola milioni 250 kujumlisha na zile nakala milioni 31 walizouza familia ya Jackson. Wakatengeneza pesa nyingi sana ambazo hata huwezi kuzihesabu, na wafaidika wakuu ni familia yake kwa kumtoa kafara kwa shetani, mungu anayeabudiwa na wana Illuminati kwa jina la Baphomet, na mpaka sasa bado anaendelea kutengeneza pesa nyingi sana. Sasa huyu Baphomet ni shetani ambaye wanamuziki wengi mashuhuri wanamwabudu, na ukishaingia kumwabudu hakuna kutoka, na ukijaribu kutoka basi utakufa na utauawa, huku ukiwa bilionea kama Michael Jackson alivyojaribu kujitoa na hakufaulu. Maana kadri alivyokuwa anajaribu kujitoa ndivyo Freemason walikuwa wanamwekea shida nyingi sana. Mara amebaka watoto, hivyo anaanza kuhangaika na kesi mahakamani, mara anamwanzishia kesi hivi, na hatimaye mwishowe familia yake ikamuua kwa kumtoa kafara kwa Baphomet, mungu anayeabudiwa na Freemason, na watu wengi sana wameweza kutolewa kafara kwa Baphomet. Hakuna kitu kizuri kinachokuja kwa urahisi. Kuna vijana wengi sasa hivi wanataka kuwa matajiri kwa haraka haraka bila kufanya kazi, kwa kupenda pesa. Wengi wamejiingiza kwenye mikataba ya kishetani na hawawezi tena kujiondoa huko. Lakini upo msaada wa watumishi wa Mungu, manabii na mitume. Wapo, ukiwaendea watakutoa kwenye hii mikataba ya kichawi kupitia Freemason ulipojiunga. Maana wao wamepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule mwovu shetani. Usiteseke kama Michael Jackson, hatimaye akafa kwa sababu ya kujua msaada wapi pa kukimbilia mpaka akafa. Jifunze sasa kwa mwanamuziki Kanye West. Ameweza kumkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo maisha yake, hii ikiwa na maana kwamba ameweza kujitoa Freemason na kukimbilia kwa Mungu. Zaburi ya 18:4-6. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata masimulizi mbalimbali.